Kuhakikisha kwamba jamii yetu inaendelea kuwa salama. Lakini pia hata hatuko mbali, hata pia kwenye masuala ya michezo, najua chochote kinachofanywa na Alexia imefanya serikali, lakini pia imefanya chama ambayo chama hicho kinasimamia serikali. Kwa hiyo tunajua mmoja wa utekelezaji wa ilani, serikali yetu inahimiza masuala ya michezo. Hivi karibuni nadhani mlisikia kuna ligi kubwa ilikuwa inachezwa hapa ya Alexia Super Cup. Na wengi tuliwashirikisha pia vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi, na hapa Mzinga kuna timu ilitoka ikafika hadi fainali. Kwa hiyo pia kwenye michezo tunahakikisha kwamba tunafanya majambo ya kuhakikisha tunasaidia serikali katika utekelezaji wa ilani. Ila kwa Mzinga hapa mimi nadhani wengi tutakuwa tunafahamiana, tulipita huko kupitia vikao vya wajumbe. Tunashukuru Chama cha Mapinduzi kilitufuata kikasema Alexia inasifika kwa huduma nzuri za afya, lakini moja ya changamoto ni gharama za matibabu. Alexia ina gharama za juu. Walipotuambia hivyo tukasema hili ni agizo, tunatakiwa tufanye kitu kwa ajili ya wananchi. Tukaandaa utaratibu maalum wa kugawa kadi kwa wananchi ambao tunawafikia wa chini, sio wote, kuwapatia kadi maalum ambazo zitawasaidia wao kuja pale kutibiwa kwa gharama za chini. Na hilo lilifanyika, tukagawa kadi hizo. Mwenyekiti, nadhani tulipita kwa wajumbe wako wote, nadhani kama kuna mmoja ambaye hatukufika eh? Lakini kuna wajumbe wengine pia hatukufika. Lakini tukasema hii lazima tupitie kupitia chama. Kwa nini tulisema tupitie chama? Kwanza wao ndio wametufuata, lakini pia itasaidia kukijengea heshima chama, kwa sababu haitaonekana Alexia imefanya, bali itaonekana Chama cha Mapinduzi kimefanya jitihada za kuja kutuona sisi, kuhakikisha kwamba sisi tunaenda kufanya lile jambo na wao wafaidike na uwepo wa ile taasisi. Ndio hospitali kubwa iliyopo kwenye kata yetu. Kwa hiyo kwa nini mtu aanze kuhangaika hapa aende mpaka Temeke kuitafuta Temeke akapate huduma ambayo anaweza akaipata pale? Kwa hiyo tukatengeneza utaratibu, tunaamini kupitia zile kadi ni sawasawa na uende hospitali yoyote ya serikali kwa gharama ambazo utatibiwa pale. Ni ngumu tukasema wanatuangoma watibiwe bure pale, haiwezekani, itakuwa ni siasa ya uongo, kwa sababu ile ni taasisi inajiendesha kwa kila kitu, lakini tutengeneze utaratibu ambao wao waweze kutibiwa kwa gharama za chini. Leo hii hospitali kama Alexia useme gharama ya kumwona daktari iwe shilingi 2000, unaona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunaamini kabisa hiyo ni mazingira ambayo tunatengeneza ya watu. Ukiwa leo hii unauma, basi usianze kujiuliza unaugulia ndani mpaka tatizo linakuwa kubwa, uweze kukimbia kwa wepesi hospitali. Hata ukienda kwa jirani yako ukamwambia niazime 10,000 nikimbie hospitali, 15,000 nikimbie hospitali, uweze, kwa sababu ni rahisi mtu kukusaidia kwenye hiki. Lakini ukimwambia sasa hivi nisaidie 200,000 nikimbie hospitali, itakuwa mzigo mzito. Kwa hilo tumelifanya, na kwa wale na bado nikasema milango mimi ipo. Ukinipigia simu muda yote bana, kwenye shina langu mimi hujafika, nina wanachama hapa, ili tuje, tunaweza Alexia tukatengeneza utaratibu na sisi wenyewe tukafika kwa wananchi, tunaweza tukafanya hivi, lakini tunasema tupitie chama ili tukitengenezee chama heshima. Na najua uchaguzi unakuwa ni wepesi sana, kwa sababu sisi kwetu unakuwa ni wepesi, kwa sababu sisi tunafanya kila siku, sisi ndio tunaishika serikali. Kama barabara tunawatengenezea, maji, umeme mnatengeneza. Kwa hiyo tuna cha kuongea kule, ni tofauti na wale wanaokuja na sera hawana nyuma uthibitisho wa nini wamefanya. Kwa hiyo sisi tunachotaka iwe ni mwendelezo tu wa kuhakikisha tunawahudumia wananchi. Kwa wale ambao hawajapata kadi, nimekuja hapa na kadi baadhi. Kwa wale ambao hawajazipata, hizi kadi ni muhimu sana. Hizi kadi ulipii, unakuwa nayo nyumbani kwa dharura, umeumwa ndio unatoka na kadi yako kwenda hospitali. Tofauti na bima. Bima ukiambiwa unakata bima nitalipa labda 500,000. Mwaka mzima hujaumwa, mwakani utatakiwa ulipie 500,000 nyingine. Hii kadi huilipii, unakuwa na ukitokea unataka kwenda hospitali ndio unaenda nayo, unafika pale mapokezi unaionyesha ili utibiwe kwa gharama za chini na nafuu. Lakini pia tukasema kuna changamoto ambayo huwa inatokea kwa wanafunzi. Wanafunzi wako mashule, ana kadi yake iko nyumbani, akiumwa wazazi kama njiani kadondoka au walimu ndio atamchukua kumpeleka shule, hana ile kadi. Akifika pale atatibiwa kwa mfumo wa kawaida. Kwa ina maana mwisho wa siku akimaliza pale mzazi sana kwa taarifa anakuja pale atakutana na bili ambayo ni kubwa, kwa sababu usipoionyesha ile kadi baadaye hata ukija nayo haisaidii, kwa sababu tayari ashaingia kwenye mfumo wa kawaida. Kwa hiyo tukasema kwa wanafunzi, tukaliona hilo tukiwa na katibu akasema tuangalie cha kufanya kwa hawa wanafunzi baada ya ile ziara. Na leo hii Tukatengeneza skimu maalum ya wanafunzi ambayo inaitwa Mwanafunzi na Alexia. Mwanafunzi yoyote akienda pale, akifika yeye moja kwa moja hana kadi hana nini, yeye gharama zake moja kwa moja ni hizo za chini. Kwa sio mpaka awe na kadi. Sawa? Kwa wanafunzi ile tumemaliza, sio lazima yeye awe na kadi. Akija umwelekeze tu aende, au mbebe mwanafunzi wako mpeleke pale. Akifika atatibiwa kwenye mfumo huo. Lakini pia tukasema changamoto nyingine ambayo ni wahanga, kuna watu wameipigania sana kata yetu hii, ni wazee wetu. Wazee wetu wamepigania. Leo hii sisi wawekezaji tunakuja tunawekeza hapa ni kwa sababu kwa mazingira yametengenezwa mazuri. Kwa kama hawa wazee wetu wasingefanya kujenga kata, hata sidhani kama wawekezaji wangekuja hapa kuja. Kwa hiyo tukasema wazee wetu wote kuanzia miaka 60 na kuendelea, wao na wenyewe sio lazima awe na kadi. Akija kuna mzee na Alexia, yaani ajiamini pale ni nyumbani. Akifika pale moja kwa moja gharama zake yeye ni za chini. Sisi tunaelewana? Moja kwa moja yeye gharama zake ni za chini. Tunajua mara nyingi wazee wetu hawa wanahitaji kumuona daktari bingwa pale, ma physicians, masuala ya sukari, pressure. Wapo pale madaktari wote bingwa, vipimo vikubwa vikubwa vyote pale pale vipo. Kwao zinaenda kwa gharama za chini. Kwa mfano kumuona daktari bingwa kawaida pale ni shilingi 30,000 daktari bingwa, si ndio? Lakini kwa mzee yeye anaenda kwa gharama ya nusu bei ambaye ni 15,000, ambayo tunaamini hiyo sawa sawa. Nenda hapa, toka hapa nenda Temeke, utaambiwa kumuona daktari bingwa shilingi ngapi? Ni 20,000. Lakini si pale ni 15,000 inakuwa. Lakini hivyo hivyo inaenda kwenye vipimo na madawa. Na pale hamna cha dawa hii haipo. Yaani pale ulikofika hamna hii dawa haipo. Lakini pia hizo hao wote tunaoelezea, uweza unatumia kadi ya vocha ni mwanafunzi au hadhi ya kuhudumiwa itabaki pale pale kwenye standard ya private. Haina kwamba kwa sababu wewe utakuwa utaambiwa subiri pale au hivi, hakuna hicho kitu. Na ikitokea uzuri kwenye zile kadi kuna namba za simu mbili. Namba ya kwanza ni ambayo ukinipiga unanipata mimi mwenyewe ambaye nimekuja kusimama hapa, ambaye mimi mwenyewe ndio ndugu yako. Sasa yeye itakuwa yani ukanipigia simu huyo ambaye atakuwa amekutiri tofauti, shughuli atakuwa nayo. Kwa mjiamini, muitumie hospitali yenu iko pale kwenye kata yenu kwa ajili ya kuwahudumia. Ile ni huduma, hatuombei kuumwa. Imetokea unaumwa, basi usiogope kuitumia taasisi yenu. Kwa hizi ndo habari njema nikasema niwaletee. Tuendelee kushirikiana kuijenga kata yetu, kuijenga nchi yetu. Asanteni sana, nawatakia majukumu mema ya kuzidi kukijenga chama. Hichi chama kina misingi mizuri ambayo hata sisi inatufanya tuendelee kufanya shughuli zetu vizuri. Tunamshukuru sana Mama Samia. Mama Samia kajenga mazingira mazuri ya biashara, ya wawekezaji, tunafanya shughuli zetu vizuri na sisi tunajivunia tuko kwenye nchi yetu. Kwa hiyo asanteni sana na washukuru sana.
Alexia.